Hello guys, mambo vipi? Mpo poa? Mmeamkaje leo jamani? I love you my people. How are you? Yes. Kampuni ya Silverland inazalisha vifaranga wa Saso, inazalisha vifaranga wa broiler na Saso. Hao kuna aina za Saso kama sio mbili basi tatu. Wanazalisha na aina nyingine ya kuku ambayo mimi bado sijawahi kuchukua. Hii kwa ajili ya wale watu wanaotaka kujua vifaranga wanapata wapi, vifaranga bora. Huwa nasema kwamba ukiona kitu nimekuletea hapa sijakurupuka. Ukiona kitu nimekuletea hapa nimekifanyia research, nimekitumia au nimekifanyia kazi. Ninakuwa na uhakika na kitu ninachokuletea hapa. Kwa wale wanaotaka vifaranga, jamani, kuna kampuni nyingi sana zinazalisha vifaranga nchini. Nyingi mno, tena na wengine wanatoka Kenya. Lakini Silverland mimi ndo naagizaga vifaranga wangu kutoka kwao. Na nikitaka broiler naagiza Dar es Salaam kwa Mama Limo. Nimewahi kuagiza Dar es Salaam kwa Mama Limo broiler mara tatu, na kwa kweli wanafanya vizuri. Ni awamu moja tu vilinisumbua kidogo, lakini nafikiri ulikuwa ni msimu tu kwa sababu vilikuwa vidogo vidogo sana. Lakini mwisho wa siku tuka overcome na waliendelea vizuri. Kulingana na watu kutaka vifaranga kwa uhakika kabisa mimi najua ni Silverland. Lakini kuna makampuni mengine mengi, mengine yanatoka Moshi, mengine sio yanatoka wapi. Mimi sijawahi kuagiza hayo, ingawa hapa hapa kwetu kuna watu wanaagiza kwenye hayo makampuni mengine kutoka Moshi. Lakini mimi huwa nawaambia hapana, mimi ni Silverland tu, msinibadilishie kampuni. Na mimi sitotoleshi vifaranga, sina mpango wala ndoto ya kuja kutotolesha vifaranga, bado sana. Nitaanza hiyo business nikishafunga solar full solar kwenye makazi yangu. Lakini siwezi kununua mashine ya kutotoleshea wakati nategemea umeme wa TANESCO. Sitaki stress. Kwa sababu ile mashine ukishawasha kwa ajili ya kutotolesha vifaranga haitakiwi iwe inazimwa zimwa ovyo. Sasa mimi sitaki stress, sitaki kupata BP, sitaki shida, yani sitaki shida. Kwa hiyo sitotoleshi kabisa vifaranga. Pale nitakapokuwa nimenunua, nime install solar yangu, mfumo mzima wa solar ambayo nitakuwa natumia kwenye umeme wa mwanga, I mean light. Nitakuwa natumia kwenye mapishi, nitakuwa natumia kwenye mafriji na kila kitu. Hao ndo nitaanza hiyo biashara ya kutotolesha vifaranga. So Silverland, habari nyingine kwamba kama unataka majogoo tu, Silverland pia wanakupa. Kama unataka majogoo tu, Silverland wanakupa. Lakini Silverland kama unataka vishingo tu peke yao, pia wanakupa. Ni vile wewe unachotaka ndicho wanachokupa. Ndio ninachowapendea wao, kwa sababu hawakupi tu random random, hapana. Kile unachowaagiza ndicho wanachokupa, sio wababaishaji. Hawa watu sio wababaishaji, yani ni uhakika kabisa. Kile unachokitaka ndio watakachokupa. Ukitaka wakuagizie machotara wale, yani sasa wale wa vishingo tu, hata 100, hata 200, hata 500 watakupa. Na ukitaka wakuagizie labda wasio na vishingo kabisa, watakupa. Ukitaka majogoo tu pia watakupa. Kwa hiyo ni vile wewe unavyoagiza tu. Na utaratibu ni kila mkoa wana wakala. Kwa hiyo wewe watafute hapa YouTube, tafuta hapa Silverland wazalishaji wa vifaranga. Ukishawapata hapa, wasikilize mpaka mwisho, utakutana na namba za simu. Wapigie, wao watakuuliza uko mkoa gani. Wakishakuuliza uko mkoa gani, ukiwaambia watakwambia okay, anayekuhusu wewe hapo ni fulani, watakupa na namba yake. Kwa hiyo hao watakusaidia sana katika hilo. Mimi ndio ninachojua. Kampuni nyingine zipo nyingi na wanasema zinafanya vizuri. Hata Brooke Bond nao wanasikia wanataka kuanza, Brooke Bond nao wanataka kuanza kutotolesha vifaranga. Sina uhakika kama wameshaanza. Lakini mimi siwezi kukuambia kitu kwa sababu sijawahi kuagiza vifaranga vyao. Na sijui labda madhara au Changamoto zao, sijui. Kwa hiyo naogopa kuwasemea kwa sababu sijui, ila nasemea wale ambao najua na mimi natumia, ili hata wewe ukichukua vifaranga usiseme madamu alinidanganya, madamu alinifanyia hivi. Hicho ndo ambacho nakwepa, na ndo maana kwenye hii TV yangu kitu ambacho nakuletea ni accurate, kitu ambacho kina uhakika na kitu cha kweli. Sikurupuki tu nikakuletea vitu vya ovyo ovyo hapa, hapana. Mimi mpaka niwe nimekifanyia research, nimeridhishwa, ndo nitakuletea hapa. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo situmii kampuni nyingine yoyote zaidi ya hiyo hapo. Kwa hiyo kama unataka, you just try, jaribu uone, lakini mimi sijawahi kuagiza kampuni nyingine. Nilichopenda tu, ukitaka majogoo tupu watakupatia majogoo tupu. Ukitaka vishingo tupu watakupatia vishingo tupu. Ukitaka wasiwepo vishingo kabisa watakupatia. Lakini vishingo wanafanya vizuri sana sokoni. Vishingo wanafanya vizuri sana sokoni, nataka nikwambie. Kwanza kwenye kula vishingo wanakula sana na wanaanza kuwa wazito kuliko wale ambao hawana vishingo. Hata kwenye kununua, unapoingiza sokoni, wateja wanakimbilia sana kununua vishingo kwa sababu wanakuwa wazito, wana nyama, wanene kuliko wale ambao hawana vishingo, kuliko wale ambao wamezibwa manyoya kote kote wale. Vishingo ni hatari. Hata kwenye kutaga vishingo wako vizuri mno. Wako vizuri mno kwenye kutaga vishingo. Lakini pale wakianza ukali ule wa kudonoa ni wakali mno. Sasa ni vizuri ukaanza nao mapema DCP hizi kwenye chakula, DCP kwenye maji, lakini chokaa ya kutosha, mifupa ya kutosha. Ile inasaidia wao kuachana na zile tabia chafu chafu za kudonoana. Wanadonoana, wanachomoana, wanadonoana nyuma huku mpaka wanavuta utumbo. Wanauana kabisa. Wote kuku wote, broiler na Sasso wana hizo tabia, lakini vishingo ni wakali zaidi. Ni wakali zaidi, lakini ukiwapatia toka mwanzo huku, ukawatunza vizuri, ukawalea vizuri, wewe mwenyewe utafurahi. Yaani wewe mwenyewe utafurahi, wazuri mno. Hata kwenye kula pia, yani wana nyama nene mno. Yani mimi nataka nikwambie, nimefuga Sasso maelfu ya Sasso. Nimefuga broiler. Broiler nyama yake ni kama vile ya kienyeji hivi, na hata pia hata paja lake ni refu sana broiler. Lakini mi sioni sana kama nyama yake, sioni kama tamu kama ya Sasso kwa kweli. Kwa hiyo mara nyingi broiler anachowapendea ni warefu, alafu nao wanajaa sana kidali, wanajaa sana hivi. Kwa hiyo ni wewe tu uamue. Kampuni nyingi zipo, nimesema, narudia kusema ni zipo kampuni nyingi zinazozalisha vifaranga, lakini mimi ambazo nimeizoea na ambayo naitumia mara nyingi ni hiyo tu. Kwa hiyo hiyo ndo nitakayokuelekeza wewe. Nimesema kuwapata hapa YouTube, hapa kuna chaneli yao. Andika pale Silverland wazalishaji wa vifaranga Tanzania. Itakuja pale, utakliki, utaisikiliza. Katika maelezo yao pale wanataja na namba za simu. Kwa hiyo utachukua zile namba za simu utawapigia. Watakuuliza upo mkoa gani? Utawaambia. Ukishawaambia watakwambia tutakupa namba. Wanakupa namba ya wakala wa huo mkoa. Kwa hiyo utawasiliana na yule wakala kwenye huo mkoa wako. Wakala huyo ndo atakayekupa vifaranga, wala havitatoka wapi wala wapi. Au huyo wakala ndo anayeletewa vifaranga, yeye ndo atakupa wewe na utalipia kwa huyo. Sasa kama kwenu kuna foleni sana, ndio hivyo mtakuwa mnasubiriana na hivi na vile na vile. Kuna vigisu vigisu vingi kwa makala, lakini kwa mawakala, lakini unapambana tu mpaka unapata. Wengine wako vizuri, lakini wengine ndio hivyo mamluki. Kwa hiyo hivyo hivyo mnapambana mpaka unapata. Lakini kwenye huduma zao kwa kweli wako vizuri. Mimi hata chakula kwa kweli natumiaga sana cha Silverland. Mara chache sana natumia cha Backbone. Backbone nakipenda chakula chao grower na starter ina ujazo mwingi. Ni kilo 50 zile zile, lakini wao sijui chakula chao kipoje, kinajaa sana. Hata mifuko yao ukiangalia inaonekana ni mikubwa kuliko ya Silverland. Lakini vyote ni vyakula bora tu. Vyote nimevitumia. Ila sasa Silverland ndo natumia zaidi. Hapa mwishoni ndo nimeanza kutumia Backbone. Lakini vifaranga ni Silverland. Hivyo tu uhakika. Na kama kuna shida labda tu ianzie kwako. Labda tu ianzie kwako. Na ukiagiza vifaranga 100 wanakupa 102, 103, Mpaka 105 wakati mwingine. Wanakuwekea motisha hiyo kwa kufidia kwamba labda vingine vinaweza vikafa njiani hivyo. Kwa hiyo wanakuongezea kidogo. Ukibahatika siku nyingine unakosa kabisa, lakini mara nyingi wanaweka na ziada. Mara nyingi sana wanaweka na ziada. So ni wewe tu. Nimesema ukitaka kuagiza majogoo tupu wanakupa. Ukitaka kuagiza vishingo tupu wanakuagizia. Yaani kila unachotaka mteja ndicho anachokupatia. Yeah. Ndio hivyo tu nitaka nikwambie kwa leo kuhusiana na Sasso. Na ni kuku wazuri, ukiwalisha vizuri miezi 3 wanaingia sokoni, na yani nyama yao pia ni nzuri sana Sasso. Nzuri sana na laini, sio kama broiler lakini ni nzuri sana. Lazima uichemshe kidogo, afu ifanyie manjumati na nini. Marination ni muhimu sana kufanyia kumarinate ule kuku wako vizuri, akakaa kwenye friji kama dakika 5-10 hivi, afu unaanza kumfanyia mambo yako. Possible. Mimi nawapenda sana. Nawatakia mchana mwema. Mbarikiwe. Ciao.